Vizuri, sio poa, sio tabia mpoa. Mimi sijawahi angusha mtu kwa kesi ambayo nafuata. Haitakuwa ya kwanza, haitakuwa ya mwisho, haitakuwa ya katikati. This guy Levyne TV, Levyne TV, that girl brought that case to me, and this to pass the message, and you are going to serve as an example to everyone. Nini nakwambia before nikufikie. Nimesikia huko na mganga. Mimi mganga yangu ni Yesu, mganga yangu ni Mungu. Sasa tunataka kujua huyu mganga yako atakutoa kwa jela ama atakusafisha jina after conning all these people. Nimeona SMSs hadi nikashangaa. Watu wengi wanaumia. Sio mzuri. Mimi nakwambia ukweli, sio nzuri. Pele nikwambia ukweli, rafiki yako wewe ni rafiki yangu, mimi ni mfuasi wako na sikujua uko hivyo. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu hiyo kesi imeletwa kwa mtu mbaya. Mimi sitakusamehe unless nisikie umeregesha hao pesa yao ambao umeiba in the name of helping them. Mtu pesa yake imechukuliwa 319,000. Tena unakuja unamwongeza uchungu nyingine 25,000. Tena unachukua hiyo tena nyingine unamzimia simu unamblock. Hiyo tabia lazima ikome kwa wale wako online kufanya hiyo tabia kama hiyo. Nasema hiyo kweli leo, na ukicheza na kucharaza bunduki. Lazima tufuatilie hii case na tujue mbona unafanya tabia kama hiyo. Na be very careful ipo asipo, kama hutaregeza pesa huyu mama, be very careful that itakuramba soon, kitakuramba. Mimi nakwambia, nimeona message sasa nikashangaa. Sijui mwingine 11, wengine 20, 21,000, wengine 50,000, wengine 17,000, wengine 10,000. Yaani umechukua pesa ya watu wengi in the name of helping them. Unakuja na mganga online. Kama unataka kukua mwaminifu kwa hii online, mtu akikwambia mfanyie kitu, amekosa usaidizi mahali, amekuja kwako. Hii nakwambia tu my friend, kwa sababu naona lazima ikurambe, lazima hiyo, upende usipende, kesi imefika kwangu, lazima ikurambe. Na utatuonyesha hadi huyu daktari, huyu mganga unasema utatuonyesha huyu mganga tena. Vile vile nimesema mambo ni matatu. Is either uregeze pesa ya mwenyewe with immediate effect within 2 days, or ufanye yale kazi uliambia ufanye, which I know is just a mad, is just a design, is just a manner of conning people. We are conning people. Number last, or you face the court law, the rules of law. Evidence iko. Omera, utaandikiwa kesi mbaya wewe. Utaandikiwa kesi mbaya wewe. Regesa pesa ya wenyewe nao. Kama ukijua huwezi kusaidia mtu, regesa pesa ya mwenyewe. Mganga gani analipa pesa yote ndiye anafanya kazi ya mtu? Si unafanya kazi kwanza ndio unalipwe. Fanya kazi kama daktari ya Brighton the PL. Anafanya kazi alafu wewe ndio unaona kitu unampea. Wewe yako hii kupiga simu sijui imebaki 18, imebaki 800, sijui imebaki 7700, sijui imebaki 22 bob, sijui imebaki pesa ngapi ndio usaidie mtu. Wewe nakwambia na huyo mganga my friend, kitakuramba. Kuna wale wa kuroga na kuna wale wa kurogeki. Mimi ni yule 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 natokanga Kongo. Nitakongora na wewe. Mimi ni Jaluo. Uliza David ndiye amejua uchawi wa Wajaluo inakaaje. Mimi si mchawi, uchawi yangu daktari yangu ni Yesu tu. Wewe hapo biana anisumbua sumbua leo. Huyu jamaa, wacha nikuelezee my friend Robert.
Nini? Levyne TV, wacha nikwambie. Mimi nakusaidia before nikufikie. Ukijua, si hata ukijua hii ni kitu real. Legeza pesa huyo mama. Maombi ya watu ni mbaya wewe. Utaombea vibaya na hao watu umechukua pesa yao hujawasaidia. Unakuwa watu najua mganga. Utatoa kila kitu. Tukikufikia utatoa kila kitu. Mimi hapa nakuona ili usikie hiyo jumbe. Utaweka watu wenu kwa shida. Na kukwambia utaweka watu wenu kwa shida. Kuna mwingine hapa, wacha nikuelezee. Kuna rafiki yangu, kuna muda alipata namba yangu online. Wakati alipata namba yangu, ameniita na ile jina yangu kamili. Aliponiita na jina langu, akaniambia mimi nataka shamba. Nataka shamba. Manake mimi niko na shamba huku nauza, something like that. I also sell houses. Ametaja mahali niko kabisa. Kesho tukutane mahali kama hii. Nakwambia hii ili kuwe funzo kwako. Nasema hii ili iende ikuwe funzo kwako. Kama utaregeza pesa mwenyewe itakuwa funzo kwako. Before nikufikie. Sasa huyu jamaa amenipigia simu. Amenitaja vizuri, "Eh, afande. Sasa mimi nataka shamba. Niko na shamba yangu hapa nataka niuziwe." Nikasema okay. Uko wapi? Nitatuma mtu wangu hapo. Nikamwambia nitatuma mtu. When I was in my office, I told this guy, this guy told me that. Sasa mimi niko hapa shuleni. Sitataja hiyo shule ni gani. Nataka unisaidie na kitu hapa. Sema okay. Tafuta boda yako ambao umemtrust. Unitumanie mahali aende niletee dawa mahali. Mimi akifika nitampa pesa. Nasema okay. Mtu wangu si ameenda. Fika pale OC. Nasema enda kwa mtu ambaye anaitwa huyu na huyu. Amempeana namba. Mimi niko ofisi yangu, ni boda yangu mimi. Nimetuma. Eh? Sasa boda yangu amesema, nikamwambia, wananipigia simu akaniambia, huyu jamaa amesema nimuongeze 6000 atanipea nikimpeleke dawa. Nikamwambia okay. Muongeze. Huyu jamaa alipoongezwa pesa akaenda Mramba. Ile shule alisema, sisi tukaenda kwa ile shule tukamkosa. Tumetrack namba, namba inaonyesha Nairobi. Jina Maina. My friend, ilimramba. Haikunichukua hata muda mrefu. Haikunichukua muda mrefu. Amerambwa na huku na hata sikufika. Amerambwa tu na huku Nairobi. Amerambwa tu. Alirambwa na huko na hii. Mimi hii sikuuzia uoga, nakwambia kitu real. Ng'ombe amepatwa kama nakula hotel. Nakula zile 6000. Huyu jamaa alitoa pesa double double six times. Sasa inakwambia tu ili ujue ya kwamba kesi imefika kwa mtu mbaya. Mtu hawezi kuwa anafanya kazi nje, anakutumia pesa umsaidie, wewe unachukua pesa yake unakula. Aliyosema hivyo ni nani? Aliyosema kuna pesa ya bure ni nani? Aliyosema kuna pesa ya bure ni nani? Levyne TV. Nani alisema hivyo? I'm warning you. Chukua namba yule mama ulituma pesa, alikutumia pesa. Regeza pesa yake ni 25,000. Mara ya kwanza akatumia 9000, mara ya pili akakutumania 16,500. Alikutumia 25,500 na ya kutoa. Hiyo 500 ilikuwa ya kutoa hiyo pesa. Wewe umechukua pesa, umekula na familia yako, na fake waganga wako, na mama yako, na bibi yako. Umekula pesa ya wenyewe bila kumsaidia. Sasa wewe chuma chako kiko motoni.
Hakuna haja nikudanganye, nikucheke, nikucheke. Amepona watu wengi. Si ufanye tu kazi transparent. Kama unataka kitu, upige tu mtu hello. Ama fana akikupigia, mimi leo niko na njaa. Mwenye hii.